Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tuende sasa tukashiriki damu ya Yesu Kristo. Nataka tuende tukashiriki damu ya Yesu Kristo na mwili, au tukashiriki meza ya Bwana kwa pamoja. Kwa hiyo ninaomba usikivu wako, na wewe ambao umekaa kule unasubiri awamu ya pili, naomba unisikilize kwa dakika moja. Naomba unisikilize kwa dakika moja. Na dakika hii moja nataka nitumie kwenye kusoma maandiko, alafu uwe unayatafakari mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Nitasoma kitabu kile cha Yohana sura yake ya 6 kuanzia mstari wa 52. Mstari kuanzia wa 52. Maandiko yanasema, basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wangu, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wangu, mwili wa mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ukaa ndani yangu, nami ukaa ndani yake. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika nanyi naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesikia maneno haya Yesu akiyasema, faida za kunywa kikombe na kula mkate. Ametumia mkate kama mwili wake na damu yake, hicho kikombe kama damu yake. Anasema yeye aulaye anao uzima. Yeye anywaye kikombe hicho anao uzima. Na yule ambaye hanywi hicho kikombe wala hali huo mkate ana uzima. Kwa hiyo tutarajie uzima tunapokwenda kunywa kikombe hiki. Tutarajie jambo jipya ndani ya maisha yetu. Lakini pia anasema atatufufua siku ya mwisho. Lakini pia anasema yeye mwenye kula na kunywa hicho kikombe atakaa ndani yake. Yaani Yesu Kristo atakaa ndani yako. Tarajia Yesu Kristo baada ya tukio hili kukaa ndani yako. Haleluya. Nataka uyatafakari haya. Nitasoma Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 23. Maandiko anasema, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotwaliwa alitwaa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Ninakushukuru kwa sababu ya mkate ambao Bwana ni mwili wako. Na wakati huu Bwana Yesu, watoto wako tunakwenda kutimiza lile agizo ambalo Bwana ulisema, fanyeni hivi kwa ukumbusho, mkitangaza mauti yangu. Bwana Yesu, angalia watoto wako wanao mkate ambao ni mwili wako. Na Bwana, tunakwenda kufanya haya sawa sawa na neno lako, katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Basi sasa anasema naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kula sasa mkate, kula mkate. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki Ni kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Hicho kikombe ni kikombe cha agano jipya, unafanya kwa ukumbusho wake. Hebu kunywa sasa hiyo damu ya Yesu. Kunywa damu ya Yesu. Alafu kisha kunywa, hebu funika macho yako kwa dakika 2. Omba, omba. Rika pata mante repe sekete maikarabo sikiti ndorobo sakata mande reke kai papo sikata nderekete mokoto robo sokoto rikataka maikatara masekete rinda rama shakata rama. Naomba tu tulivu wakati watu wanaomba, vikombe waache navyo kwanza. Rikatamande repe teripoposa rikete maikatara masekete. Tendo la imani linatendeka, tendo la imani linatendeka. Kuna nguvu inaingia ndani, kuna uwezo wa Bwana unaingia ndani, kuna uwezo wa Bwana unaingia ndani.
Jesus. Jesus. Jesus.
Anasema yeye aulae na kunywa damu, Yesu atakaa ndani.
Jesus.
Yesu akikaa ndani, hakuna pepo, hakuna jini, hakuna magonjwa, hakuna ushirikina, hakuna mizimu, hakuna ushirikina utasimama katika jina la Yesu.
Yes. Korobo. Karababo. Borobobo. Yes, Araba. Riebekete. Kwa jina Yabababo.
Iko nguvu ya Bwana, iko nguvu ya Bwana inatembea, iko nguvu ya Bwana, uponyaji unaingia, maana tendo hili linaachilia uzima, uzima wa mwili, uzima wa roho.
Yabababo. Rika sakata. Repekete yabababo. Repesekete yabababo. Riko sokota yabababo.
Kuna uzima unaingia, kuna uzima unaingia, kuna uzima unaingia.
Reketerebebebebe. Risakata yabababo.
Rikata ya manderebe shakata rika maikatara bobo sekete baba rika maikatara bobo sekete riki maikatara bobo sekete rika maikatara bashanda rama sekete ribobo sika saka ibai katamanda rinderebo sakata.
Rekete yabababo. Orobobo sikata yabababo. Rekesekete yabababo. Rinterebebebebe. Riketere bababo. Karamasakata yababu. Riseketerebebebe. Roposokota yabababo. Yebebebe seketerebebebe. Karabasekete. Sante Bwana Yesu.
Sante Bwana, sante Bwana.
Sante Mfalme Mkuu.
Ukiwa hivyo, hebu mpatie jirani yako hicho kikombe, mpatie jirani yako, patie tu, kusanye kwa kumpa jirani yako, kusanye kwa kumpa jirani yako, mpe mwingine, mpe mwingine.
Kabo sekete. Risokoto yabababo. Karabasakata yababo.
Ukiona amekupa na wewe mpe mwingine, alafu unarudi taratibu kwenye kiti chako, unarudi taratibu kwenye kiti chako, unaendelea kuomba.
Reketerebebebe. Risokota yabababo. Risikitia baba. Sante Bwana.
Nenda tumshukuru Bwana.
Sante Bwana. Sante Bwana.
Ukitafakari hilo neno tumesoma, ukitafakari hilo neno, patie tu mhudumu hicho kikombe, patie tu, patie tu.
Sante Bwana. Sante Bwana. Yes, Lord.
Rika sakata rama sakata raboko sekete remekata rama mama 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 rapo sekete ripapopo sakata riki maikata basikayaba.
Jesus. Yes, Lord.